I feel like I'm in paradise when you're in my arms. Oh yeah, I feel like I can fly away from these haters. Kama hawa baby hawapendi kutuona tukishine. Basi baby relax, njoo tucheze kidogo. Oh yeah, baby relax, njoo tucheze kidogo.
Saseni, si niwasalimie kidogo. Jambo. Salamu tu, sina ubaya. Salamu. Sasa habari?
Mzuri.
Unaitwa nani? Naitwa Kito.
Mary.
Hebu nikuulize, sasa mtu akikuuliza Kenya iko aje, unaweza mwambia aje?
Mbaya.
Kenya ni mbaya. Si tupee tu tuongee tu kidogo. Kenya iko aje? Huyu anasema Kenya ni mbaya, Kenya iko fiti, lakini tumeelewa sababu kuna kakapo kanakuja hapa. Kakapo fulani kanakuja hapa, ni kama kuna msanii. Unajua kuna tu ile style yenye wasanii wanatembeanga. Unajua hapa kuna msanii. Nami sitambui usanii. Sitambui usanii. I will just deal with it circum. Jambo baba. Yeah, asante. Saseni?
Ah, bro.
Msanii?
Yeah, baba.
Nimejua hapa kuna msanii. Madam sasa.
Ah, msanii nao lazima mzee wangu, unasemaje?
We ni msanii? Wa wapi?
Ah, of course bro. Msanii wa Tanzania nini nadhani unacheki vitu kama hivyo yapo. Unasemaje lakini Ah, sasa mimi ndo nilikuwa natembea zangu hapa.
Bro, nifurahishe.
Tunavunga vunga upepo kwa sababu tumetoka Mombasa juzi hivi.
Umetoka Mombasa?
Ya, tumetoka Mombasa sasa lazima tule maisha nini. Tunanyosha miguu hapo barabarani ya vitu kama hivyo ndugu.
How is Mombasa?
Ah, Mombasa is good then, you know.
How is Kenya?
Ah, Kenya is good but vitoto kama hivi ndo vinanifanya yani niipende Kenya yani.
Bro, Kenya, okay, what is mafurumbanya? If you know.
Mafurumbanya vitu kama hivi, lakini huyu bibi yangu ujue. Sio kwamba demu wangu. Huyu bibi yangu kweli kweli. Yeah, bibi yangu bro, sio kwamba nakutisha wala.
So wewe uko Kenya?
Ah, mimi sasa hivi nipo Kenya.
Kenya unafanya shughuli gani?
Ah, Kenya mziki bro.
Oh, Kenya mziki?
Yeah, mziki bro.
Okay. Nami nafanyanga content.
Content.
Eh, naitwa Kito. Pia mimi nafanya content. Unatokea Tanzania wapi?
Oh, nishawahi kukusikia by the way.
Yeah, unatokea Tanzania wapi?
Ah, mimi natoka Kigoma huko.
Kigoma.
Diamond mziki unapozaliwa.
Unatoka kina Diamond?
Yeah, of course bro.
Diamond anatoka Kigoma?
Of course.
Na wewe unatoka wapi?
Kenya.
Kenya wapi?
Kenya hapa Nairobi.
Hapa Nairobi wapi? Niko na kamera pale, nataka kuadvertise.
Oh, kumbe ulikuwa na kamera bro.
Kamera iko pale.
Ah, be serious man.
Sasa
Alafu mimi unajua napenda kamera sana mwanangu.
Unapenda kamera?
Ah, kwa sababu
Hapa una rap. Kenya wapi?
Kenya Nairobi hapa Mirema.
Wewe nyumbani kwenu ni wapi?
Trans Nzoia.
Trans Nzoia.
Eh.
Wewe ni mtu wa Ingo.
Eh.
Bolaho.
Bolaho.
Vitu gani jamani?
Oriena.
Bora kama vile mnanichanganya.
Oriena.
Sasa wewe
Orie.
Kwa sababu mimi
Unataka kureba wewe ino wa mwamia waina nani?
Ino na mwamia sana Nairobi ino.
Ah, wewe usinitongozee bibi.
Nauliza wewe sasa wewe.
Mbona hizo lugha sizielewi pigo zenu bana. Ah, baby hebu tuande achana nayo.
Sasa bro, hatukuingilii. Najaribu tu kuuliza huyu. Wewe utoke tu huko Bungoma utakutana na Mtanzania.
Eh, sasa nilibambika na yeye, ama
Sasa atamtoa handsome kama mimi wapi?
Ulimtoa wapi?
Hapa nini Nairobi.
Mlikutana Nairobi?
Eh, shughuli za kikazi.
Siku gani?
Kwenye show nini vitu kama hivyo.
Oh, ulikuwa kwenye show.
Mtoto alikuwa amekuja kwenye show ndugu yangu.
Nini kilichokupendeza ndio ukamchukua?
Nikapiga show. Ah, of course huyu mtoto mzuri, wewe mwenyewe ukimwangalia huyu mtoto hajaumbwa.
Hajaumbwa.
Amezaliwa.
Yeye hajaumbwa, amezaliwa.
Yeah, amezaliwa. Kwa hiyo mtoto unaona kweli ana sura, ana vitu vile sijui mnaviita nyashi huku. Ah, sisi tunaita nyumbani mituringa, vitu kama hivyo ndugu yangu.
Pinduka.
Ogopa vitu kama hivyo.
Wacha pinduka hata watu waone. Pinduka tuone. Inaitwa mitulinga.
Pole pole. Yeah.
Unajua Angozala?
Ah, kwa kajamaa kafupi kale. Rafiki yangu sana ule jamaa. Rafiki yangu sana.
Haya, bro, sasa fanya hivi without wasting a lot of time.
Yeah.
And without participating in anything. Oh, aelewe Kizungu. Director wako anasema Kizungu ngumu kidogo.
Naelewa Kizungu.
Unaelewa Kizungu? Haya, without wasting a lot of time.
Yeah.
Unaimba nyimbo gani?
Mimi? Ah, mimi bongo ndugu yangu.
Tupe moja safi. Unajua wimbo gani?
Ah, mtoto kwako nimedata na
Sasa shika msanii kwenye mic.
Yeah, Mr. Shine again. Mtoto kwako nimedata na siwezi kujitoa. Mahabu nao nipe hata tunza yetu ndo. Wanaopenda kukukera wote mi wananiba wanaongea. Hawajui tulipotoka. Nataka mapenzi yetu. Nataka mapenzi yetu, nataka tujenge ngoma ya mapenzi tuyastiri. Walokukuta jana wakute umenawe, wapige kelele zao ziwaishie njiani, mimi nawe tuzidi kupangana kidogo dogo. Afu nasema lete yako tujaze kibaba, watowe nyong'o Wanafiki walotuzunguka, yeah. Bustani la penzi letu lizidi kukorea Korea, hili nalo ni jukumu letu kulijaza mbolea. Yeah.
Mbolea.
Ah, vitu kama hivyo ndugu yangu. Sasa huu wimbo ndugu yangu, hii wimbo huu mwanamke aisee ndo nimeimbia mwanamke wangu.
Once upon a time I was a msanii. Umeimbia huyo? Ah, wewe na watu ukiimbiwa dance kidogo. Dance, dance kidogo.
Ai.
Bro muimbia dance. Hapa sasa tu muimbie kidogo.
Ah, kudansi barabarani, lakini anaweza kadansi kama
Serious.
Amesema anaweza. Twende bro. Twende.
Aya. Ah, mtoto kwanza unavyomuona huyu kang'ata.
Waachilia, waachilia kwanza.
Eh, unataka cheza peke yake bana.
Waachilia dance, dance kidogo.
Eh?
Haya, haya, bro piga, piga twende. Ah, twende. Haya, twende.
Yeah.
Haya, twende.
Jeje nipo jeje. Jeje lipo jeje.
Aha.
Jeje lipo jeje.
Teje ta te e.
Jeje lipo jeje Michael. Jeje lipo jeje.
Aha.
Jeje.
Hey, wa wa wa.
Eh. Ah, mtoto anajua bana, acha usije ukanibia bibi bana. Na nyinyi wa Kenya nawajua, mkishaona tumedata na wademu zenu naanza kuleta mambo ya nini.
Mnasemanga leo ni leo. Sasa wewe uachane na Mtanzania.
Ai, huyu siachi.
Unampendea nini?
Ananipa mahaba.
Anakupa mahaba.
Mahaba yani inanitoa.
Haba mtoto anashiba nini.
Lakini bro, usiibe msichana wetu umpeleke Tanzania na umtese.
Hey.
Ah, of course.
Umerekodi nyimbo ngapi?
Ah, mimi nina nyimbo nyingi sana ndugu yangu.
Ngapi?
Sasa hivi nina nyimbo kama tatu hivi, afu zinawaka kitani sana yani.
Kama tatu. Sasa kuna wakati nataka uimbie huyu wimbo. Kuna wakati nataka wewe tulia, nitakufikisha hapa. So unampendea nini? Mahaba.
Eh, mahaba.
Mahaba ndo nini? Mpaka umeanza kuongea Kitanzania. Sema mapenzi.
Nishamfundisha babu, kwa hiyo itakuwa naye nikose
Mapenzi, basi
Okay.
kumfundisha.
mapenzi.
Eh.
Sasa kulingana na hii mambo yenye nyinyi mnakaa bla bla bro, unamtrust msichana wetu wa Kenya?
Ah, mimi huyu mtoto aisee, nikwambie, huyu mtoto malaika. Kwa hiyo kwa kuwa huyu mtoto malaika, mimi siwezi nikamwazia malaika kweli kweli, kusema kweli ule.
Unampenda.
Mimi mtoto nampenda kinoma yani.
Vaa kwenye shingo. Vaa kwenye shingo.
Ah, hiki kinini babu, uoni nimevaa cheni hizi zitanipa kansa bana.
Put it. Put it.
Nunua vitu vya gharama bana.
Bro, hizi ni vitu ni vya gharama.
Ah, wapi babu?
Wacha nikwambie hizi ni vitu vya gharama.
Ah, gharama zipi? Mimi siwezi nikavaa vitu.
Usivione hivi hivi, ngoja.
Bro, angalia kwanza cheni ambayo nimevaa afu unanifanyia vitu.
Hizi vitu ni vya gharama, sikia, ni vitu vya gharama bwana. Simama hapo.
Oh, kumbe. Sasa hapa tutaelewana ndugu yangu.
Ni vitu vya gharama, ni vitu vya gharama.
Alafu mimi wananiona nimevaa cheni kama hizi, alafu wanione na vikamba shingoni watanichukuliaje?
Unaona sasa sisi nimekuwa vitu vya gharama.
Ah, sasa hapa mwanangu, hapa big hapo kweli kweli.
Ni vitu vya gharama.
Eh, najua hapa.
Ni vitu vinatoka pesa mingi.
Ah, shingapi?
So bro, hizi zinatoka shilingi mingi sana.
Okay.
Inatoka milioni 20 ya Kenya, ya Tanzania.
Kwa shingapi hiyo babu?
Milioni 20 ya Tanzania.
Kwani huku shingapi hiyo?
Huku.
Eh.
Huku ni shilingi mingi sana. Na najua nyinyi mna
Ah, baby, lakini huyu jamaa hata kama ni content creator. Bro, afu nikwambie, afu si unataka kuniletea ule upuzi wako ambao napenda kuona sana.
Sikuletei upuzi. Mimi kitu nataka tu kujua.
Eh.
Wewe mumekuwa na huyu miaka ngapi sasa?
Mwaka mmoja na nusu.
Miaka moja na nusu.
Eh.
Mumezaa mtoto?
Ah, hapana bado.
Unaamini huyu msanii?
Yeah, namwamini, mbona nisimwamini?
Ah. Babu, mbona kose mtoto kashanata. Huyu
Haya,
Eh.
achomoki yani.
msanii uko na simu yako?
Ah, simu yangu of course, msanii anakosaje simu babu?
Uko na simu yako?
Ndio namiliki simu yake
Iko wapi?
Simu ako nayo.
babu.
Sasa iko wapi?
Mimi simu yake ndo hii hapa mzee.
Ako nayo.
Oh, hii ndio yake, hii ndio yako.
Yeah, hii ndo yangu yani. Mimi kila kitu kwa huyu mtoto mimi ndo namiliki yani.
Haya, tufanye hivi bro. Mimi nataka kuwazawadi. Nataka kukuzawadi milioni 10 ya Kenya, ya Tanzania.
Milioni 10? Yeah.
Ya Tanzania.
Ndio.
Hiyo ni sawa na 1000 yake.
Ah, babu acha nyodo hizo. Yeah. Ndio.
Nataka kuzawadi milioni 10 ya Tanzania.
Eh.
Ni sawa na 1000 yake
Ya Kenya.
Ya Kenya.
Ya Kenya. Sasa mimi nataka kuzawadi hiyo pesa. Tufanye hivi. Huyu nataka tupige challenge. Unapenda mpenzi wako?
Ah.
Unampenda?
Hata zaidi ya Mungu niseme.
Haya, unamshukuru kuwa na mtu yoyote?
Huyu? Huyu sidhani. Huyu mimi kabisa sijawahi kumwazia. Yaani vile uwezo ukamwazia Mungu, ndivyo huyu mtoto ambavyo simwazia.
Haya. Haya, nataka tufanye hivi. Unaweza kubali kumpea simu yako?
Mimi?
Nashike.
Ah, sipendagi ashike simu zangu kwa sababu najua kuna mambo mengi sana kwenye simu za wasanii.
Hatuangalii mambo mengi.
Yeah.
Sisi tunaangalia mambo.
Ah, lakini simu zangu huwa anashika.
Tunaangalia mambo kidogo. Unaweza kubali kushika simu yake?
Yeah, nashika.
Lakini yeah, lakini hajui password huyu mtoto.
Si wewe ulikuwa na yake? Haya, sasa mupee yako, mupee ashike. Tunasema ashike.
Oh, unataka ashike yangu?
Kila mtu ashike ya mwingine, shika hiyo.
Simu zenyewe gharama ndugu yangu.
Haya, wewe leta hiyo ingine. Mupe.
Oh, hii hapa hii.
Haya, hiyo ni yako, si ndio? Haya, sasa nataka sasa usanii isimame kidogo.
Hii.
Ndio sasa munisikie.
Usanii tena usimame.
Munisikie sasa. Hii si ni yake. Hii ni ya nani?
Hii ndo simu ya huyo baba.
Haya, na hii ndo simu ya huyu.
Eh, ni yake.
Unamwamini huyu msanii?
Eh, namwamini kabisa.
Unamwamini msichana wako kutoka Bungoma huko Trans Nzoia?
Ah, Ndo nilichompendea, si ndo Mluya mwenyewe huyu. Najua mtoto aweza Adangi ya.
Mluya atakupeleka. Haya.
Wapi? Guy.
Acha kutuharibia mapenzi bana.
Acha kutuharibia mapenzi.
Mluya anakula ugali.
Ugali mimi sina shida kuhudumia ndugu yangu.
Akona nguvu za kiume.
Ya, atakosa aje huyu?
Ah, nakosaje mzee?
Anaitwanga kweli kweli.
Anaituanga.
Kweli kweli.
Yeah.
Haya, kutuanga si shida.
Bila kikomo.
Bila kikomo. So, nataka tufanye hivi.
Eh.
Asikutuange kwa ubaya.
Eh.
Kukutuanga ujua anakutuanga we peke yako.
Peke yangu.
Leta hii simu.
Ah, mzee hivyo vitu afu sivipendi ujue.
Najua uvipendi. Haya, uko sawa.
Mzee mimi ni msanii huwezi
Eh,
Uko sawa, tupitie simu yake.
hatuwezi tukapiga hizo live msanii.
ah, niko sawa.
Tupitie simu yake.
Eh, niko sawa. Juu kama ananipenda nampenda, mbona usipitie?
Haya, wewe haya. Yes. Why are you refusing?
Ah, basi haina noma, lakini ndugu yangu vitu vingine kabla ufanye kwanza unamwambia mtu ajiandae ndugu yangu.
Bro, unajiandaa udelete.
Ah, hamna kudelete basi haina noma, lakini da bro, lakini wewe ninavyokuona bana.
Haya, leta. Haya. Haya. Nataka tupitie tu kidogo, tuna save time. Hii simu ni yake.
Eh.
Leta nikuonyeshe. Leta nikuonyeshe.
Simi yeah.
Hii si ni yako. Leta nikuonyeshe. Leta yake.
Ah, lakini sikwambii password.
Ndazishika ni au atakwambia tu mwambie password, si ndio?
Eh, sawa.
Haya, mimi ndaziweka hapa. Nataka utake dakika mbili zako tatu muhimu. Uambie baba maneno matamu. Mbona unampenda? Umadvise labda kuna mahali anakosea. Pia uambie mke wako labda kuna mahali anakosea, umadvise, umsikize vizuri. Umwambie mke wangu napenda hii na hii sipendi. Napenda ukilala hivi, ukilala hivi sipendi. Mwambie maneno matamu.
Ah,
Wakati niko kwa stage nikiperform, napenda uniangalie hivi, usiniangalie hivi, si ndio?
yeah. Ila mtoto nishamfunza kila kitu
Yeah.
Eh.
yani mimi.
Hata kama unaweza kumuimbia, muimbie wimbo tamu, mwambie akudanzie kidogo kama unataka. Mimi niko pale.
Mm.
Nikimalizia nikuje tumalizane na hizi vitu, nikupee milioni 10 ya Tanzania, nikupee milioni 10 ya Tanzania sawa na elfu Kenya moja ya Kenya, alafu mimi niende haraka haraka, si ndio?
Tusije tukakuta wewe mezi jamaa yangu.
Nasimama hapa mimi si mwizi. Teke teke.
Usikimbie na simu zetu lakini.
Sikimbii. Usisahau kumuimbia na usisahau kutudanzia, si ndio?
Eh.
Pia mimi nataka ni watch. Acha nisonge pale.
Mm.
Mwambie maneno matamu.
Yeah.
Muimbie kidogo. Mwambie akuzungukishe kidogo.
Sasa baby, unaonaje huyu jamaa mbona kama vile anatuchanganya my love?
Hadi sielewi huyu mtu bana. Na si tuwapendana.
Lakini unajua mimi nakupenda kwanza, siwezi nikakuchiti. Hicho ndo kitu ambacho hakiwezi kikatokea. Yaani hata mbingu ianguke kabisa, siwezi. Eh?
Walai.
Lakini kama hizo milioni 10 hizo mbona nyingi sana tu, tuzile tu, hata kama jamaa anafanya nini.
Ah, mbona zitupite, lakini mimi nakupenda babe.
Lakini uko sure unichiti?
Nakupenda walai.
Unajua mimi waga siangaliagi simu yako kwa sababu
Sasa babe, nitaanzaje kukuchiti wakati kila muda uko na simu zangu?
lakini unajua nakuaga na simu yako huwa siangalii kuna vitu gani pale ndani, kwa sababu mimi kama kuna kitu kweli huwa naheshimu ni simu ya mtu, kwa sababu okay, labda naweza nikakushikia tukiwa barabarani, ndo labda wezi wakitokea ndo sifanye nini wasiibe nini, lakini da, we chombo kweli kweli.
Aya. Nakwambia babe, mimi nakupenda walai, na itatokea siku hata nikija nikakusaliti.
Kweli. Alafu sasa kama tuseme sasa hivi kitokea jamaa akute nina mademu nini, huwezi ukaniacha kweli?
Walai siwezi.
Uko sure?
Hey, babe nakuamini.
Alafu baby, mimi ujue msanii, lakini ujue mimi msanii, ujue mi msanii.
Nakuamini, najua hadi huwezi uka make any mistake. Hiyo ni kunipima tu.
Kwa hiyo ukiona mambo kama hayo yametokea muda mwingine, alafu ujue msanii vile unapo perform kwenye stage, pia nje ya stage inabidi wasanii waperformie vile vile, umeona?
Eh, ndio.
Kwa hiyo sasa hata kama huo jamaa anaweza kaleta vitu gani wewe, kwa hiyo usimwamini huo jamaa. Afu nishaona content zake nyingi sana, mwongo sana by the way.
Okay, ni sawa. Hadi akikuja akileta hiyo maneno zake, sina mimi nakuamini, au nichiti, sikuchiti. Obvious akikuja akiangalia, we don't have any issue.
Sasa tuseme, lakini tusemeje kama sasa hivi imetokea?
Si ndio?
Ah, hata hiki kimaikolo chake kilikuwa kimeanguka chini, vitu vyenyewe sio vya bei kali da. Alafu lakini tu ni kwa sababu tu nimeambiwa milioni 10, hizo milioni 10 hata tunaweza tukalipa rent nini.
Ndio vya cheap cheap huku. Si ndio lazima hizo milioni 10 tuzile.
Ya, sasa ndo nakwambiaje, hata huyu jamaa kama itatokea akuja na vitu kama hivyo, mi nakuamini tu, yani huwezi ukanichicha, afu hata pia huwezi ukaniacha, unaona?
Yeah.
Lakini nikwambie ukweli,
Babe, basi usiniimbie hadi juu wanipenda sana.
ah,
Unajua uko na hiyo kibali cha kuimba. Ukiniimbia hadi moyo wangu huwa unafurahia sana.
Kweli kweli, alafu unape hona hey, ona na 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 Mr.
Eh, si ndio kweli.
Shine again.
Simama hapa tukuone ukidansa. Sasa usijifiche kwa huyu, simama hapa.
Bro, tupe, usijifiche kwa huyu.
Ah, hii ngoma hii mwanangu.
Haya, tupe bro, tupe.
Hii ngoma hii.
Ah,
Tupe sasa.
Oh, Mr.
hii ngoma.
Shine again.
Dance sasa.
I feel like I'm in paradise when you're in my arms. Oh yeah, I feel like I can fly away from these haters. Kama hawa baby hawapendi kutuona tukishine, mara eti mimi na wewe hatuendani, kwani nawahusu nini?
Ndani. Amu naendana.
Ni
Wendo wangu mwandani, don't talk to them wanafiki, hawachoki hao, piga bao. Basi baby relax, njoo tucheze kidogo, oh yeah. Baby relax, njoo tucheze kidogo. Maisha mafupi saya nini tujipe stress, ache yasemao yote yawe useless. Takutoa kila wiki, kila utakapo tutakunywa whisky. Do me some favor be, linga kidogo, wanaokutenganya wote uwape kisogo. Wondo wa Oh bro, nishamaliza bana, siwezi nikamalizia zote hapa, afu hujanilipa mwanangu.
Bro wanasemanga palipo na simama hivi sasa. Ubaya wenu.
Palipo upendo.
Wewe bro ni msanii. Kwani kwa stage wanakuambianga usimame kamera, face camera?
Yani hapo mwanangu mtoto alikuwa analizungusha, umeona? Kwa hiyo sipendaji kuona.
Oh, mtoto akikuzungusha pia unazunguka.
Kwa hiyo ya sasa ufai, yani unafaa kuangalia bunduki ili uipige vizuri.
Oh.
Ufai wewe mwanangu, wewe uelewi sasa.
Sasa bunduki hapa liko wapi? Hapa bunduki liko wapi?
Bunduki ipo mbele, kwa hiyo unatakiwa angalie wapi? Unatakiwa angalie nyuma sasa.
mbele.
Bunduki liko kwenye kishundu.
Wewe mwanangu, lakini wewe kabisa umenibemba.
Sasa So bro, mimi nataka tumalize hii mambo once and for all.
Bro, milioni nishakula bana, nipe.
Ushakula milioni.
Mimi tayari nishaimba,
Kitu ya kwanza usha
Tushakula.
nishafanya nini?
qualify milioni ushakula, na kukula milioni ni kitu rahisi sana, lakini hapa kwa Kituo Smart KE TV ni kitu si rahisi kukula milioni. Hii ni ya nani? Hii ni yako.
That's my phone.
This is msichana Mluya.
Yangu. Yeah.
Volaho.
Ndimulamu.
Nyumbani wanajua wewe unatesa na Mtanzania hapa. Ambia watu wa nyumbani nilipata Mtanzania, waambie, ambia marafiki zako.
Aiba. Yeah, nilipata Mtanzania but bado hatujafika home.
Nami nilipata Mkenya natamba naye.
Tulipatania.
Wewe uko msichana, uko sure utaenda Tanzania ama ni chocha tu za hapa?
Bado hatujapanga kufika home. Yeah, nitaenda na huyu. Huyu wangu nitafika.
Uko sure utaenda Tanzania?
Yeah.
Tushaambia wazazi mzee, kila kitu tushaandaa, mahali tushamaliza, lakini mahali ndo bado tunajichanga changa hivi, lakini kama hivi milioni vyako 10 hivi tukivipata mzee,
Mbona nisifike? Mbona nisifike?
Vimilioni vikumi ni sawa.
tunapeleka huko.
Hizi vimilioni vikumi mimi nakupea. Sai? Nakupea vimilioni vikumi. Haya, tunaanza na ya mpenzi wa kike. Weka, sasa pia mimi niongee Kitanzania. Tunaanza na mnaitanga aje mafurumba? Nyinyi sisi tunaitanga mafurumba. Nyinyi mnaitaje?
Si tunasema muda mwingine mituringa, vitu kama hivyo.
Mituringa ama
Yeah. Mazege, yeah.
mazege.
Vitu kama hivyo.
Kishundu ndo nini?
Kishundu. Kishundu tu bado unaweza kuna maanisha hayo hayo mzee.
Mbungo, mbungo ndo nini? Mbungo.
Hizo lugha za kiuni lakini wewe huwezi kuzielewa hizo.
Najua mbungo ni nini? Hata director wangu anajua mbungo ni nini. Nimeigonga.
Afu huyu jamaa huyu anaonekana anapenda sana mademu huyo jamaa.
Huyu unaona anacheka. Okay. So hii ni ya nani?
Hiyo ni simu yake hiyo.
Yangu.
Hii ni ya mpenzi. Weka password. Nambari yako ya siri.
Bro, afu hivi vitu mbona huwa sivipendi ndugu yangu.
Nimeweka.
Haya, namba ya siri simama hapa.
Password nini? Unataka ujitumie hela nini?
Password inajulikana namba ya siri. We msichana, enda pale sasa hapa sasa hii mimi ndo kusema. Enda pale tupite pite. Ah, kuna nini? Hii ni yako.
Hiyo ni yake.
Umemsave nani?
Of course bro, siwezi My love.
Umemsave nani?
My love.
Kwani wewe unaangaliaga vitu gani ba?
Songa pale, songa pale, songa pale, songa pale. Haya, kuja hapa. Tupitie pitie kidogo. Upate huyu msichana wa Mkenya anakucheat utafanyaje?
Mimi ndugu yangu ngoja nikuambie, mimi mwanamke akinichiti kweli kweli. Sidhani. Yani hata nakuachia hapa hapa yani. Kwa sababu hata Biblia yenyewe imeandikwa mwanamke hafai kuchiti.
Upendi mtu anacheat.
Tukirudi kwenye vitabu Qur'ani nini na nini, hakuna sehemu ambao Mungu ameandika sijui mwanamke awe na wanaume zaidi ya mmoja. No. So akinichiti ndugu yangu, wewe pia nimesikia huko huko Bungoma huko. Na kuachia unampelekea wazazi wake.
Nampelekea wazazi wake Mumias.
Huko huko kabisa.
Najua huko Mumias. Mumias, mimi ndampelekea wazazi wake Mumias.
Oh, Mumias huko huko sijui.
Umesikia nimepewa ruhusa. Kama una kitu nakupeleka wapi?
Mumias.
Mumias.
Eh.
Sawa, tuingie. Nimesave baby? Ama nani?
My love.
Oh, your love. Eh? Okay, hii ndo namba yako.
Hii ndo yangu ndugu yangu.
Sikiza sasa, tuendelee, tuanze hapa.
Tuingie direct.
Kwanza soma message mtoto anazonitumia ndugu yangu.
Nimesikiza mtoto anakuambia mimi nakupenda kuliko ua la waridi.
Ah, jua kusoma vizuri ndugu yangu.
Na wewe hizi mambo unaandika umeyatoa wapi? Haya, sitasoma zenu. Labda mmeombana mbungo hapa.
Ai, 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 ai.
Siwezi soma mbungo hapa. Haya, tuendelee. Tuone kama mtu mwingine amejaribu kuomba mbungo yako.
Ah, hiyo hata leta nijisomee ndugu yangu.
Kuna jamaa Kuna jamaa hapa anaitwa Steven wa Msungu.
kwa sababu namuua hapa.
Amemwambia niaje, ulisema ukuji nyumbani. Huyu akamwambia mimi sikuji nyumbani saa hizi Tanzania ananiroga na mapenzi ya ukweli.
Nilikuwa najua tu.
Nyinyi wa Kenya ni sambusa.
Ah, hata achia hapo. Mimi mtoto huyu namwamini ndugu yangu.
Msichana wewe unaita wanaume wa Kenya sambusa.
Eti muda mwingine kibamia ndugu yangu.
Unaita wa Kenya sambusa. Sababu tumepata Mtanzania.
Mshamchosha bana.
Yeah, nimepata Mtanzania ananitosha. Mbona sasa?
Sasa Wakenya ni sambusa?
Eh, nyinyi ni sambusa.
Kwa hiyo,
Sisi ni sambusa.
Eh, mi sirudi Kenya tena, naenda Tanzania.
Ati wa Kenya ni sambusa.
Afu msanii ya.
Kuna mwingine hapa hapa.
Soma huyu jamaa sijui anajiita William Tone.
Yeah, William. William amemuuliza uko wapi? Nilikuwa nataka hata tuende angalau tukule lunch. Akamwambia lunch yako mimi sitaki.
Bro, hebu tuone.
Amemwambia aje lunch yangu mimi sitaki, mimi napeleka my husband.
Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Wewe ningekuta kweli ameenda naye. Ah, hiyo achana naye hata Ah, achana na hizo, sio lazima niangalie huyu naye sijui anajiita nani.
Ati napeleka my husband
Huyu Deus huyu.
Deus.
Huyu anasema hey, na nimekumiss.
Hata hawajaongea na Deus, nimekumiss, sitaki unimiss.
Lakini sitaki unimiss yale alikuwa mambo ya zamani ya shule.
Hizo stori zote sasa ni za nini?
Hizo kawaida hizo. Afu ujue mimi waga sisomagi meseji za huyu.
Usomangi lakini achi.
Yeah, kwa hiyo ngoja tuone.
For the first time kupata Mluya.
Ah, Waluya wachiti bana.
Waluya hawachiti.
Ah.
By that if you find a Luya,
Labda wachiti ugali tu.
Anakutusi.
Ah, lakini huyu hakuli.
Mbona ni cheat na nimepata Mtanzania?
Labda uchiti ugali.
Mbona?
Yeah.
Haya. Ah, hili zito lako. Lako liko wapi? Oh, ndio ile hapa.
Ama ushaiba ndugu yangu.
Hizi ni zangu pia, mimi niko na simu zangu hapa.
Sasa hii hapa. Hii hapa mimi acheni kunisumbua unajua.
Haya, madam. Haya.
Haya. Siwezi nikamchiti.
Weka password, password. Twende nalo haraka haraka password.
Password ya nini babu?
Weka password.
Ya nini?
Mwambie aweke password.
Weka password. Si umeconfirm yangu babe.
Ah, be, achana na huyo jamaa.
Babe, si umeconfirm yangu. Ni nini?
Ah, weka.
Sasa si tusha si asha confirm hamna kitu.
Eka password.
Sasa nataka nini huyu?
Eka password. Ni nini babe? Si umeconfirm yangu?
Kwani baby unaamini na kuchiti?
Ah, ah, si umeconfirm yangu.
Ah ah, lakini wewe unaamini kwamba nakuchiti?
No, siamini.
Kwa hiyo
Ona, ona, ona.
kwa hiyo lazima vitu tuviweke hapa kwenye video yani.
So kama mimi nimepeana yangu ameconfirm, sikucheat.
Okay. Bro. Bro,
So kama we babe.
Mimi afu ujue
Babe, si unanipenda. Si unanipenda na unicheat. Sasa mbona hutaki kupeana confirm?
Kwani baby unipendi?
Mbona hutaki kupeana confirm?
Wewe hujawahi kuziangalia?
Obvious nitajijazia.
Hata password yangu, hata password yangu, unajua kwa nini sipendi ujue password yangu?
Obvious nitajijazia. Eh.
Kwa sababu sipendi vitu vya kukupa pressure. Nataka mtoto utulie. Unaona?
Okay, lakini
kwa sababu tukisema tukiwa kwenye mapenzi baby.
Yeah, si, ona babe.
lakini achana nayo, babe.
Babe, hiyo sitaki kusikia.
Hebu twende. Achana na huyu jamaa, twende zetu nyumbani.
Hapana babe. Babe, hakuna penye tunaenda. Acha confirm, juu ameconfirm yangu, aconfirm yako kwanza.
Ah, sasa wewe si ni mwanamke bana.
Hakuna babe, ameconfirm yangu.
Wewe ni mwanamke. Baby twende nyumbani, achana.
Babe, ameconfirm yangu.
Aya, we jamaa njoo uconfirm basi. Make hapo unafanya mtoto hataki kutembea. Ndugu yangu utafanyaje kweli?
Sasa wewe hutaki, wewe usikie kuumwa za Kenya.
No, ndugu yangu unajua mimi huyu mwanamke muulize tangu zamani, tangu tupendane. Hajui password yangu ila mi najua yake. Kwa sababu gani? Anajua mimi ananiamini sana. Kwa hiyo hahitaji kujua nini? Hahitaji, lakini password za benki anajua.
Nakuamini.
Password za benki yeye hataki za benki. Anataka ya simu. Weka sasa. Hapa. This is where we cross the line. Kwa Kiswahili hapa ndipo tunapovuka laini.
Bro, afu muda mwingine lakini
This is where we cross the line. Haya.
Babe, jua unicheat, sikucheat.
Ameweka. Ameweka.
Why? Mbona unakataa?
mimi sikucheat.
Msanii.
Huyu jamaa taachane kusoma watu najua
Si ndio be najua, be najua au
Msanii ameweka, msanii enda pale kidogo.
Eh.
Ti mamlaka ya kampuni.
Bro, hamna bro, afu ujue
Haya.
vitu kama hivyo sipendi bana.
Bro, tulia tu. Do you love this guy?
Yes, I love him.
Mimi kwenye kamera
Lakini mbona
Why not?
hujaniambia.
Why not? Hadi nashangaa mbona anakataa kuconfirm juu ameconfirm yangu. Mbona tu?
Msanii amekasirika.
Why babe?
Na ukipata
Lakini baby wewe si unajua hata siwezi.
Babe, unajua nakuamini na nakupenda.
Lakini ujue kwanza mimi ni msanii kwanza utambue.
Lakini Sami confirm yangu.
Haya
Bro, hapa.
Sami confirm yangu.
Haina noma basi wewe confirm ukiumia mimi usinilaumu.
Yeah, wacha ni confirm leo nijue. Sasa unaona obvious kumaanisha ushanicheat, unanicheat.
Ah, mimi ni msanii nafaa kuperform kwenye stage na baada ya kumaliza kuperform baby.
Unanicheat. So ndio. Ndio, ona babe, ya usanii tutajua. Tutajua ya usanii nitajua na nitaelewa.
Ah, mna. Mimi vitu kama hivyo.
So mbona umeanza kuruka story mapema? Utaki ya confirm. Ameconfirm yangu, so ni yako a confirm.
Lakini baby unafaa ujue msanii ukishamaliza kuperform kwenye stage bado wasichana wanataka waperformie nje, kwani mimi nitafanyaje?
Si ndio wewe ndio mbona unawaperformia nje?
Mashabiki ndio watoe wapi?
Mbona umpei muda confirm kwanza?
Ah. Wewe jamaa, afu hebu nipe hiyo simu yangu bana.
Mbona umpei muda confirm kwanza? Hebu washa hadi
Iko wapi simu yangu iko wapi?
Wewe wacha waconfirm, ukiumia uumie
Imagine.
Mimi na
peke
Niumie peke yangu.
perform pote ndugu yangu.
Alafu Jasmine anaambia ati akiperformia wale kwa stage pia hao wengine inafaa
Pia hii.
Lazima ni
waperformie.
Haya, msanii, wacha tuone performance zako.
So mbona anaruka hivyo?
Mimi Nina mashabiki wa kike ndugu yangu ujue.
Msanii simama hapa. Msanii simama hapa.
Mimi mashabiki wangu ni wa kike yani.
We babe. We babe, mbona, Babe, jua umenipea time nikasimama kwa mkaconfirm simu
Mademu wananipenda sana, lazima niwaperformie.
Na wewe umedance, eh?
yangu. Nimeconfirm.
Na ume?
Lakini wewe si ni mwanamke bana.
Yani by the way napenda huyu mwanaume walai. Huyu Mtanzania nampenda.
Msanii.
Wewe zima hivyo vikamera vyako bana.
Nampenda huyu Mtanzania.
Hata kutuzingua vizima hivyo vikamera vyenu hivyo.
Lakini mbona tu kuconfirm simu?
Ama nije nivivunje.
Kuconfirm tu simu.
Hataki.
Kuconfirm tu simu hataki.
Bro, hebu mwambie azime hivyo vikamera Haya,
Kumaanisha kuna nini hapa?
Msanii wewe.
sawa basi. Hebu zimeni basi vikamera.
Hapana babe, babe, wewe babe.
Mfanye nini? Mweza kuconfirm.
Babe sikia, mi huwa nakuamini. Simu yangu huwa unaenda everywhere. Kila pahali.
So hukunipenda
Facebook anywhere.
Simama
mimi ni msanii.
Lakini simu yako hautaki tu confirm.
Wachana na msanii, kuja huku tutoroke.
Ah, basi sawa, ukilia mimi usiseme sijui nini.
Wewe utanijua leo. Wacha nipate.
Haya.
Ah.
Msanii simama pale. Ah, tuingie kwa WhatsApp direct. Hapa hivi.
Bro, unazingua ujue.
Hapa hivi tuangalie.
Hai sasa nimejifanya mjanja lakini leo nimenata.
Tuingie tu kwa WhatsApp. Madamu nikuulize.
Ila sisi ni mafisi bana.
Simu
Sisi ni mafisi.
Wewe unaona akona wanawake wangapi anachata nao? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hii page yote anakucheat. Sikiza, tusome text mbili mbili tu emoji za love.
Kwanza nikikumbuka Sheila.
Tupatane Jumamosi saa 10 jioni, but nataka unipee mechi.
Sijafuta vile vitu vyake vile vya juzi. Takuja nione haki ya Mungu.
Huyu akamwambia ni sawa as long as unidanzie tutakuana. Wa pili anaitwa Steven, anaitwa Purity Steven, akamwambia ni aje. Wa kwanza anaitwa Monica na tembea.
Gay.
Wa pili Purity Steven.
Huyu ni babe wangu.
Wa tatu anakujiita mtu anajiita nani? Florence. Wa sita Aisha. Wa saba Margaret. Wa nane Martha. Wa tisa
We.
Betty.
Lucy.
Lucy. Wa 10. 11 nani?
We, Esther.
Esther. 12
Purity.
Purity. 13 14 Laura.
Guy, Laura.
16, 17 Faith.
We, Faith. Kwani hao ni wanawake wote huyu wako nao hapa ndani? No, imagine, just imagine text wana chat.
Kai kai kai. Tupike tu moja.
Ati imagine vile ulinikula vile nilifeel. Just imagine.
Sasa hapa tunasoma nini?
Just imagine.
Almost 20 ladies. Hapa tunasoma nini?
Kwani huyu mwanaume hivi ndo ana chat na hao madem? Kwani mimi simpeangi nini huyu mwanaume lakini.
Mpaka huyu mpaka huyu amemwambia hatuwezi kulana bila CD.
Walai
Akamwambia nakuja, nakuja lakini niko na CD kwa mfuko. Na ni text ya saa ngapi?
Kai huyu mwanaume ataniua walai.
Ni text ya saa ngapi?
Huyu ataniua. Huyu ataniua lakini hii ni Nini?
Sikiza. Wanawe go. Sikiza, nakuja. Hizi ni wanawe go.
Hii ni nini?
Nakuja lakini niko na CD kwa mfuko. So leo utanipea. Akamwambia kama uko na CD nitakupea na ni ya wanawe go. Mlikuwa mnaenda wapi? Ya Fei. Ya anaenda kukulana na Fei saa hii. Niko na CD. Ama ako na CD kwa mfuko.
Hiyo time nilikuwa nataka nipeleke salon. Nilikuwa nataka nipeleke salon. Just imagine.
Ama ako na CD kwa mfuko.
Sielewi.
Na nimwambie niko na CD kwa mfuko.
Sielewi, just imagine.
Fanya hivi, muite tu pole pole, mwambie babe kuja uone, umwambie kuna kitu nataka niangalie kwa mfuko yako. Ukipata CD, jua alikuwa ameenda kukulana. Umenisikia? Amekutana wanawake wengi almost 20.
Gay, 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 gay.
Na Fei ndiye anaenda kukulana na yeye saa hii.
But just give me an hour. Just imagine.
Just give me an hour, I'm coming. But huyo akamwambia aje usahau kununua CD. Akamwambia nisha buy CD. Unapenda CD gani? Akamwambia ya Kiss. Kiss favorite gani? We buy, just buy any, lakini ni ya Kiss.
Gay, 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 gay. Huyu mwanaume atanimaliza walai.
Akamwambia so leo tunakulana.
Huyu atanimaliza.
Akamwambia tunakulana.
Huyu atanimaliza.
Sasa hizi tunasoma nini?
Just imagine.
Unaona enda tu pale pole pole.
Lakini we imagine kwa simu yangu nimempea kiroho safi, ameconfirm. Ameconfirm everything.
Sasa hawa wanawake wote.
Umeona hapo anything tricky kenye inaweza fanya huyu tukosane na yeye, lakini just imagine kwa simu yake vitu unapata.
Sasa wanawake 10 20 wote anakuchiti na hawa ni almost 20.
Just imagine 20. Sasa huyu ataniletea ugonjwa huyu.
Mmepima ugonjwa yote?
Huyu hata imagine hatujapima walai, huyu tunaenda kupima.
So pia saa hii mlikuwa mnaenda na yeye wapi?
Huyu walai.
Imagine tulikuwa tunaenda na yeye salon. Imagine hii nywele yangu ilikuwa imeharibika.
So alikuwa akuache salon aenda kulani.
Ilikuwa niache salon, ilikuwa ndio watoetoe hii nywele waniekee, wanishuke style ingine juu alisema hii wajanishuka poa. So saa hiyo ona.
Sasa alikuwa anaenda kukuacha salon aenda kulani. Fanya hivi. Mimi kitu nataka nakukonfirmia, huyu msana anaweza kuwa ako na CD kwa mfuko. Kwa sababu ama kama hana ndo anaenda kununua. Kama hana ndo anaenda ameandikia huyu demo wa now I go, hata nishanunua niko na CD na kuja hivyo. Na we imesemekana aenda kuacha kwa salon. So msa alikuwa anaenda kukulana. Do this. Muite tu polepole ama uende penye yako. Aidha utamuita ama uende penye yako, mwambie tu babe, hebu nione. Hebu nione kwa hizi mifuko zako ndo umuulize hawa wanawake wote.
Wallahi huyu ataniua. Babe.
Wewe perfect.
Eh?
Wewe hapana cheat.
Babe.
Mimi? Acha mambo yako bana.
Babe. Au ni nini? Hii ni nini hii? Hii nini naona kwa simu?
Kitu gani sasa? Si nishakwambia.
Ni nani huyu mmekuwa mnaongea ati in 1 hour? Kwani umekuwa unanipeleka salon nitoe hivi vitu anishuke alafu uende umuone? Alafu just imagine amekwambia uende na CD.
Lakini wewe mtoto mbona CD gani?
Just imagine, yani babe, wewe hii ni nini?
CD?
Hii ni nini babe? Hii ni nini?
Ah, hii tu nilikuwa na chat for fun.
Ati in an hour, just give me an hour.
Hii ni AI. Hii ni AI bana.
Babe, wallahi hiyo siwezi.
Ah, hiyo ni AI bana.
Hiyo CD kwanza iko wapi? CD Kenya amesema ati mnaenda kufanyia iko wapi?
Ah ah. Ngoja kwanza hapa kuna hela zangu kwanza, usichukue hela.
Nataka hiyo CD. Hakuna, nataka hiyo CD. Babe, wewe unanichi. Na hii ni CD ama ni nini?
Ah ah, baby acha.
Hii ni CD.
Acha.
Wacha.
Ah, bro, unaona sasa unaanza vitu gani bro?
Tunaona hii ni CD babe.
Sasa hiyo CD.
Babe unanicheat. Babe unanicheat mimi. Babe mimi nakupea everything, nakupea kila kitu alafu unanicheat.
Ah, jamaa. Lakini baby mimi nishakwambia mimi ni msanii bana.
Babe, hii ni nini? Hii si ni CD.
Mimi ni msanii sasa utataka nifanyaje? Watu wengi sana wananipenda.
Hii si ni CD. Hii ni CD.
Tafanyaje? Kama watoto wananipenda tafanyaje mimi?
Umeniambia nini? Hii ni nini kwa simu? Hii ni nini kwa simu naona?
Achana nao bana.
We babe, yani mimi nakupea kila kitu.
Hapo baby nitakupiga ujue.
Kwani unapiga nani?
Nitakupiga ujue.
Unapiga nani nipige?
Hapo hapa nje kuna mashabiki zangu wengi sana watanipigania.
Nipige, mimi sijali mashabiki. Mimi ni bibi yako, naishi na wewe.
Kwa hiyo kwa bibi yangu inamaanisha nini?
Naishi na wewe mwaka mmoja na nusu babe, sishikangi simu yako alafu nini naona unanicheat.
Afu wewe mtoto kuna kitu unatakiwa ujue.
Babe unanicheat. Kwani ulikuwa unataka kwenda kuniacha salon wakati unanitoa toa alafu uende ulale na hao mademu wengine?
Afu kuna kitu kimoja utakiwa ujue.
Eh?
Afu ujue mimi tangu zamani sio kwamba nilikuwa nakupenda.
Alafu ni 20, 20.
Eh?
Wanawake 20.
Mimi kuanzia zamani sio kwamba nilikuwa nakupenda kwanza. Ujue wewe mtoto ndo umejiforce kwangu.
Wewe babe, babe, lakini mbona unanifanyia hivi?
Wewe mtoto ndo umejiforce kwangu.
Mbona unani hurt? Mbona unani hurt?
Ah, mimi nina vitoto baby vinanipenda sana hata wewe mwenyewe unajua. Kama unajisikia uwezo kukaa nami, nenda kwenu ushago huko huko ama nenda ukakae maisha yako bana. Mimi nishakwambia, mimi nishakwambia mimi ni msanii.
Mimi babe unaniambia hivyo? Niambia hivyo wakati kukupata na CD.
Kwa hiyo nikiperform ndani ya uwanja nahitaji kuperform nje ya nje.
Hiyo si ni CD. Hiyo si ni CD nimeona. Hiyo si ni CD babe unanicheat. Babe unanicheat mimi.
Ah.
Mimi unanicheat.
Bro, bro, nitampiga bro.
Eh? Nitapasua hii simu yako kwanza wewe.
Bro, nitampiga.
Unapiga nani?
Bro, nitampiga nitawekea kiasi bure.
Niache. Niache. Kwani mimi sikupeangi nini babe? Sikupeangi nini?
Vyako haviwezi vikanitosha bana.
Sikupeangi nini babe?
Wanaonitaka ni wengi sana.
Mimi sina mwanaume yote. Kwa hii simu yangu umeconfirm hakuna anyone.
Ah. Mimi bro, umefanya vitu gani bro?
Hakuna mtu mwenye naagizana na yeye ati twende wapi. Mbona unanifanyia hivi?
Umefanya vitu gani bro?
Mbona unanifanyia hivi? Mbona unanifanyia hivi babe?
Ni mtoto
Babe, mbona unanifanyia hivi? Mbona?
Lakini be, mtoto huyu wa
Mbona unanifanyia hivi babe?
Baby achana na huyu.
Unajifanyanga unajua kunipiga.
Baby, baby, baby nitakupiga.
Unataka wewe mbona unanifanyia hivi?
Baby nitakupiga.
Unapiga na unapiga nani nipige?
Baby nitakupiga ujue.
Nipige wewe, kazi yako ni kwenda kucheat. Kwani wewe utaniletea ugonjwa wewe?
Baby nitakupiga ujue. Baby nitakupiga.
Wewe utakuja kuniletea ugonjwa. Kwani unaenda kucheat na wanawake wengine alafu unaniacha mimi?
Baby acha nitakupiga.
Yaani hujui uchungu
Nitakupiga ujue.
Bro, mimi sikushikie nguo.
nasikia. Wewe hujui uchungu
Baby
Unataka kunipea nguo mimi
nasikia.
bro, shika hiyo nguo bro.
nikushikie?
Unashika
Mimi sishiki hizi nguo
Bro,
unashika nguo
zako nani?
shika hiyo nguo bro.
yana.
Mimi siwezi kushikia nguo zako bro.
Yaani mimi unanicheat. Babe unanicheat.
Nakuchiti.
Kwanza huyo mwanamke tu nimpata au wanawake babe.
Sasa baby,
Hiyo ndio unasemanga usanii. Hiyo ndio unasemanga usanii.
lakini baby unajua mimi hivyo vitu navipenda sana. Kwa hiyo
Alafu just imagine unaniambia ati ukimaliza kupiga show unaenda nao kumaliza show. Kwani mimi huwa sikupei?
bro, vitu gani hivi bro?
Bro, mimi usiniulize, ongea na mke wako.
Wewe babe,
Vitu gani bro?
Mimi unaniulizia nini bro?
Vitu gani?
Ah, wewe perform kwa
Kwa hiyo unajua kama
wewe kuja
bwana.
mimi ni msanii.
hapa. Mimi kwani unanicheat?
Mimi ni msanii bana. Kwa hiyo unatakiwa ujue hicho kitu kwanza. Mimi ni msanii. Bro, unajua hii sani ya shilingi ngapi?
Wacha ivunjike, wacha ivunjike.
Hii sani ya shilingi ngapi?
Msanii kinini?
Bro, mimi unaniuliza mimi?
Msanii kitu gani?
Ah.
Babe unanicheat mimi.
Bro, hii sani ya shilingi ngapi bro?
Sasa vitu zenye umetoa kwa sasa ndio hizi hapa.
So kumaanisha umekuwa unataka kwenda kulala na wewe mwingine.
Hii bro very expensive.
Hizo ni nini hizo?
Hii ni zaidi ya hiyo milioni 10
Wewe babe,
Bro, wewe acha kunisumbua bwana.
yako bana. Hiyo hela yako hata iwezi kanunua hii saa.
Si unaona huyu mtu? Si unaona huyu mtu?
Hiyo iwezi hata bro, nitampiga.
Huyu mtu ni mwanaume unaweza kaa naye kweli? Wewe leo walai.
Sasa bro,
Haki ya Mungu ujue.
Wewe baby, mimi ndo ananifanyia hivyo.
Baby, afu sasa ukinipiga tena nakupiga. Sikia nakupiga na utalia.
Usanii imeisha sasa.
Usanii imeisha.
Usanii gani? Usanii gani? Huyu ni mapenzi anaenda ama usanii?
Bro, huyu mwanamke ngoja nikwambie. Mimi sio kwamba huyu mwanamke nilikuwa nampenda bro.
Yes, imagine amekuwa anaenda
Huyu mwanamke alikuja kaniforce. Umeona? Huyu mwanamke
Babe, umeanza kuniruka. Ni mimi unaniruka, nilikuja nikakuforce.
Demu ulikuwa unaniforce.
Nilikuja nikakuforce babe, wakati tulikutana na wewe ukaniambia unanipenda.
Popote ambapo nilikuwa naona kananichekea. Sasa kalikuwa kananifanya nini?
Sasa hizi ulikuwa unaenda.
Mimi hata kukaa naye tu nilikuwa
Babe, si ni wewe mwenyewe ulikuja na hizo CD, na hizo CD.
Hata isitoshe moja imetumika.
Na hizo CD ona hadi si
Hizi hapa ni rafiki
Moja imetumika, ziko mbili.
full, hadi si full kumaanisha wewe unatumia, wewe unatumia ama wewe
Hizi, moja imetumika.
Bro, ngoja nikwambie.
unatumia.
Hizi CD hizi rafiki yangu ndo kanituma. Sawa.
Rafiki yako mgani? Rafiki yako mgani?
Na umechat na Feia. Bro, kuna wasichana wangapi?
Wakati iko nusu na kuna Feia hapa hivi.
Huyo Fei sio kwamba ni mwanamke huyo. Huyo ni mwanaume.
Babe, hata kama ndio kunishit.
Sema tu nilikuja
Babe, wewe babe, hata kama ndio kunishit wanawake 20. 20 girls.
Unajua wewe-
20 girls.
Bali wewe unanipatia
20 girls na unakuja kulala na mimi. Hiyo ni nini?
Unanipatiaga mara ngapi kwa wiki?
Hiyo si ni ugonjwa unanitafutia.
Unanipa mara ngapi kwa wiki wewe? Unanipa mara ngapi kwa wiki
Anakupea mara ngapi?
Huyu mwanamke unampea every day, kila
wewe?
Anakupea mara ngapi?
siku, kila siku.
Bro, mimi kwa siku kidogo at least kidogo basi.
Mara ngapi?
Mara mbili bana, au mara tatu hiyo.
Hiyo ni kidogo. Kwa siku.
Yeah, kwa hiyo mwanamke mmoja anitosha. Na nishamwambia huyu natakiwa niwe mwanamke wa pili, lakini yeye ndo asikii, anang'ang'ania, anasema ngoja kwanza tupate.
Lakini babe, mbona unanidhalilisha? Mbona unanidhalilisha mbele?
Nakudhalilisha kivipi?
Mbona unanidhalilisha mbele ya kamera hapa?
Mimi hebu zima hivyo vikamera bana.
Eh? Mbona unanidhalilisha mbele ya kamera?
Hebu zimeni hivyo vikamera.
Mbona unanidhalilisha?
Zimeni hivyo vikamera ama nivipasue.
Yaani mimi huwa sikutoshelezi.
Zima hivyo vikamera. Baby, nimekwambia usinipige tena.
Sasa yani babe, hiyo kukupea kila siku mara mbili wewe haikutoshi.
Mara mbili?
Eh?
Unampea kila siku mara mbili.
Wewe mashabiki unajua ananipa mara ngapi bana?
Asubuhi na jioni.
Asubuhi jioni, asubuhi
Eh, asubuhi jioni, alafu sasa ndio hapa anasema wasimpei.
Bro, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, kuna vitoto vinawaka.
Vya 2000.
Kuna vitoto vinawaka.
Vitoto vya elfu mbili.
Vitoto vya 2000 na 30,000 sijui.
Vitoto vigani?
Hivyo vitoto vinawaka bana.
Mimi ni gali, mimi ni gali mtoto mdogo. Kwani hao wenye unaenda kuwaona kwani mimi mwenyewe Mimi ni 2000.
Wewe ni elfu ngapi wewe? Wewe ni elfu?
2000. Lakini kilichozeeka.
2004.
Wewe hutaki vitoto vya
Alizeeka huyu bana.
Eh.
2004, unaenda vitoto vya 2000 na 2000. Wewe huoni vya 2000 vimeanza kuzeeka?
Yaani haoni, huyu haoni mimi.
Lakini si nishamwambia.
Yaani babe, mimi nikajitolea na kupenda lakini hauoni.
Vitoto vya 2000 vimeisha version.
Kuna hii muda yote 20 girls.
Nishakwambia. Lakini baby ngoja tukae basi chini tuongee.
20 girls. 20 girls babe.
Lakini Acha tukae chini baby tuongee.
20 girls.
Acha tukae chini tuongee.
Niache, leave me.
Acha tukae chini tuongee babe.
Niache babe, niache story zako sitaki wewe.
Baby haiwezi kuwa hivyo.
Wewe hivyo ndo unanifanyia.
Baby haiwezi kuwa hivyo bana.
Babe, 20 girls. 20 girls.
Please, please, please.
20 girls for me.
Lakini unajua wote natembea nao lakini unajua nakupenda wewe baby.
20 girls. Alafu just imagine hao wote usha date nao.
Nakupenda wewe. Baby please basi nisamehe.
Wote usha date nao.
Please nisamehe.
Wote usha date nao.
Please, please baby nisamehe.
Mimi babe.
Alafu unajua nakupenda hata kama nilikuwa nasema sikupendi, mimi nakupenda kweli. Wewe achana nao, huyu jamaa wa content huyu, achana naye ngoja.
So niachane nao nisahau ndio urudi at my back uende uanze kuwaona mkianza kupanga madate. Wakati mimi nimekuamini simu yako si confirm.
Basi unataka nini?
Yangu una confirm everything.
Lakini baby, unajua nakupenda.
Unanipimia. Unanipimia.
Unajua nakupenda, achana na hizo.
Babe, mbona unaniumiza? Mbona unaniumiza wakati mimi nakupenda?
Achana na hizo baby. Mimi mwenyewe nakupenda mtoto. Sema tu yani wanaume sisi tumeumbwa yani hivyo yani.
Babe, mimi nakupenda. Mbona unanifanyia hivyo?
Najua unanipenda baby, hata mimi sijakataa.
Na mbona unaenda na wasichana wote? 20 girls, hata kama ndio nini? Unanicheti na 20 girls.
Baby wewe si ni Mkristo?
20 girls babe.
Wewe si ni Mkristo?
Babe, 20 girls. Kwani wewe huoni hiyo ni uchungu?
Wewe si ni
Hata kama mimi ni Mkristo, hata kama mimi ni Mkristo.
Wewe si ni Mkristo? Kwa hiyo kwenye Biblia mwanaume ameandikiwa wanawake wangapi?